Hakuna timu yoyote ambayo inatamani kukutana na Simba kwenye hatua ya robo fainali, hasa kama wataangalia mchezo wa leo. Hasa
Performance ya Simba leo hii.
It was tremendous kusema kweli. Performance ya leo, mimi binafsi Simba iliyocheza leo sijui hata kidogo.
Eh?
Ya
Hujawahi kuiona?
sijawahi kuiona. Tumecheza mechi 15 za ligi kuu ya NBC, sijawahi kuona Simba bora kama hii. Tumecheza mechi 6 za hatua ya makundi na mechi 2 za qualification kuingia hatua ya makundi, jumla mechi 8, sijawahi mimi kuiona. Nawaambia ukweli, sijawahi kuona Simba ya namna hii.
Simba nyingine.
Simba ambayo kila mchezaji ni bora katika mechi. Mimi sijawahi kuona Mungu tena. Leo wachezaji wa Simba wameonyesha class ya tofauti sana.
Semaji, mnaongoza ligi kuu.
Na sijamaliza ligi kuu, mbona mbali sana. Ligi kuu mwezi wa pili huko baba. Tuzungumzie hapa. Kuna watu hatujawazungumzia mpaka muda huu. Wewe unaanza habari za ligi kuu baba.
Kwa performance hii Simba inapeleka habari gani kwa vilabu vingine ambavyo vinakwenda kukutana naye kwenye raundi ya robo finali?
Nadhani ikishamalizika hatua kama hii, zile timu ambazo ni possible kukutana huwa viongozi wao au benchi yao ya ufundi wanaanza kuangalia mechi moja baada ya nyingine. Kwa mfano labda ASEC ana possibility ya kukutana either na RS Berkane ama Simba ama sijui nani, huwa wanakaa na kuangalia mpinzani mmoja baada ya mwingine. Kwa baada ya mechi ya leo, zile timu ambazo zinaweza kukutana na Simba, timu 4 zinaanza maandalizi hivi sasa kuangalia mpinzani gani anaweza kukutana. Nina uhakika hakuna timu yoyote ambayo inatamani kukutana na Simba kwenye hatua ya robo fainali, hasa kama wataangalia mchezo wa leo, hasa kama wataangalia performance ya leo. Kila timu itaogopa na itakataa kukutana na Simba. Ni Simba ambayo imecheza mpira wa kiwango cha tofauti sana. Nakumbuka hapo hakuna mashabiki baba, lakini wachezaji walikuwa wanajimotivate wenyewe kwa sababu wanachokwenda kukipata ni kikubwa mno, kwa maana ya kuongoza kundi.
Ahmed,
Semaji.
umepata nafasi ya kukutana na mashabiki wengi siku ya leo, pengine umetoa darasa na somo kuhusiana na kile ambacho kilipelekea timu ikafungiwa kuingiza mashabiki uwanjani.
Tumeshawaambia wana Simba, lakini asante kwa swali lako kwa ajili ya kurudia tena. Nadhani kila mmoja ameona machungu ambayo tume japo hapa leo mambo Yanga tumeenjoy baba, lakini tusinge enjoy kama tungekuwa Benjamin Mkapa. Imagine lile shuti la Kibu unaliona live pale Benjamin Mkapa. Tazama yale machenga ya Mpanzu ungea
Boda boda.
Barabarani.
Simba kama vile tungebaki peke yetu Tanzania hapa tukafanya tunayofanya, alafu tukimaliza sherehe zetu watarudi wengine
Fulani kubwa anaongoza.
Waende wapi?
Burundi wakapumzike, waende Burundi.
Wapishi.
Kwa hiyo kusema kweli tunaendelea kuwakumbusha mashabiki wetu, unapokuwa mgeni, unapokuwa nyumbani, wewe ndio unabeba burden yote ya kile ambacho kitatokea. Kwa hiyo ni vema mashabiki tukawa very smart. Ni kweli mashabiki wa Sfaxien walituprovoke, walituchokoza na sisi tukareact baada ya uchokozi wao. Tusingeweza kuwafanyia vurugu kama wao wasingeweza kutufanyia vurugu. Kwa hiyo ni vema mechi inayokuja, hata kama mpinzani atatuchokoza, basi tuangalie namna bora ya kudili naye ili sisi tusije tukaathirika. Leo kila mwana Simba anaona athari ambayo tumeipata, tumelazimika kutafuta sehemu nyingine ya kwenda kuangalia mechi badala ya Benjamin Mkapa. Na mimi pamoja na ushindi ya kwamba wana Simba wanafurahi, lakini nina imani wana Simba wengi wanaumia zaidi, kwa sababu hii ni Simba ya kuiona live uwanjani.
Tumeona.